Basi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mlio hapa katika madhabahu hii ya Neema Rajisi Nyeri Town na wengineo wengi ambao wanatutegea katika YouTube. Tunaendelea na mafundisho yetu ya supernatural, the open heaven, mbingu iliyofunguka. Mnajua ni vizuri sana ukitembea chini ya mbingu iliyofunguka, utakuwa mtu kubarikiwa kiafya, kiroho, kifedha, kindoa, katika kila eneo. Hutalisha mifugo yako. Ng'ombe inakaa miaka 5 haijazaa na si dume. Hiyo ni laana, hiyo ni mbingu iliyofungikana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nataka tuangalie neno ambao tulisoma wiki jana, tukachukua part B, nataka tuchukue sasa part A. Katika Mwanzo 7 mstari wa 11a, Genesis 7 verse number 11a. In the 600th year of Noah's life, in the second month, the seventh day of the month, the same day were all the fountains of the deep broken up. Vilindi vya maji vikavujika, maji ikaweza kuwa kwa wingi. The fountains of the deep were broken up. Kuna wakati tunakaa hali ya kukaukiwa, lakini maji yupo. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu uko na kiu hamna maji, maji ipo. Hamjalishi ya kwamba wakati uko na njaa hamna chakula, chakula kiko. Haujalishi unahitaji pesa huna, ati pesa imekosa, ipo. Kuna wakati vilindi vya maji vinavujika. There are seasons when the fountains break up. Na wakati huu ni wakati huu ambao ni wa Roho Mtakatifu, majira ya Roho Mtakatifu, majira ambao ni ya ufufuo, the season of revival, the season of refreshing ndio imefika. Tuashirie Roho Mtakatifu atende kazi yake juu yetu na ndani yetu, akaweza kuleta ongezeko, akalete upanuzi, akalete mavuno. Ni wakati wa vilindi vya maji kubujika. It is a season when the fountains are going to break up. Naona watu wanaenda kubarikiwa. Naona watu wanaenda kuinuliwa. Haleluya. Hagari alikaa na mtoto wake katika jangwa. Maji ikakauka ikakwisha katika kile kibuyu walipewa na Ibrahimu. Wakawa na kiu. Yule mwanamke akaangalia akaona, sitakaa nitizame mtoto wako wangu akifa. Akaondoka hatua aende. Lakini kwa sababu Ishmaeli alikuwa na damu ya Ibrahimu, alibeba DNA ya kubarikiwa, alibeba DNA ya kutembea chini ya mbingu iliyofunguka. Mungu akamkumbuka na maji ikabubujika kutoka jangwa, kutoka jiwe, maji ikabubujika. Fountains of water block up katika jangwa. Yawezekana unatembea chini ya kukaliwa sana na mapepo, si chini ya kukazwa sana, chini ya kukosa mali, heshima, watu wamekudharau. Yawezekana umekaa katika hali ya kukaukiwa sana kifedha, hamna chochote katika maishani. Lakini nataka niongee na mtu ambaye anamtumainia Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba siku yako imefika, maji inaenda kububujika, vilindi vya maji vinaenda kububujika, na unaenda kunyweshwa maji ya uzima, hutakaukiwa tena. Mtu achangilie Yesu. Tunaenda kubarikiwa. Tunaenda kutoka hali duni ya kukanyangiwa na mapepo na kusetwa na kugandamizwa na mapepo. Tunaenda kuinuliwa juu, kupandishwa juu.
Ni Mungu anakuja. Haleluya. Mtu ainue mkono wake aseme, Baba, katika jina la Yesu, naenda kujiandaa kupokea maji ya uzima, kwa sababu vilindi vya maji vinaenda kuvunjika, ili nikapokee maji ya uzima. Sitakaukiwa tena, sitakosa pesa tena, sitakaa katika chini ya aibu tena, sitakaa katika hali ya kukataliwa. Oh Bwana, kanisaidie nikayapokee mema kuanzia siku ya leo, nikatembee na ujasiri, mtu kubarikiwa, mtu kuinuliwa. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Ni wewe ukikubali hiyo, itakuwa ni mimi nikiyakubali. Haleluya. Unaona, Hagari alikuwa hapo tu amekaa na mtoto wake Ishmaeli, wanalia kwa sababu ya kiu, lakini maji ilikuwa pale pale. Mungu ako karibu na wewe. Mungu wa Israeli ako karibu kujibu. Amesikia kilio chako. Wacha kukaa shingo imekauka. Funguka. Jaa roho wa utarajio. Geukia jirani mwambie jaa roho ya utarajio. Receive the spirit of expectancy. Ni season ya kupokea roho ya utarajio. Haleluya. Jana tumekuwa mahali na nikaambia watu, huwezi ukakaa wewe ndio unapikia watu chapo na harufu ya chapo haikukamati. Nakataa. Ambia jirani yako ninakataa. Ikiwa napiga chapati lazima nitoke hapo na ile harufu ya chapati. Haleluya. Ikiwa nakaa na Mungu mwenye baraka, mwenye maji ya uzima, mwenye kupata watu wabarikiwa waende ng'ambo, lazima nitaenda ng'ambo. Piga Yesu makofi. Nakaa na Mungu ambaye anapeana magari, lazima hata mimi nitaendesha. Na tiwagura, geukia jirani mwambie na tiwagura. Kabisa mwambie tiwagura gari ambayo iko na heshima. Mwambie naenda kubarikiwa. Vilindi vya maji vyaenda kububujika, kuvunjika. Ile kile kimefichwa ndani, when the fountains break, kuna kile kinatokelezea. Baraka, afya njema, mtu anaolewa, mtu anaoa, mtu ana biashara yake inainuka. Sema ni mimi. Hatutakaa hivyo tena. Haleluya. Nikaambia kuanzia leo, ikiwa huna passport, enda ukakate passport. Hata wewe nakwambia hivyo. Usiweze kusema nataka kwenda ng'ambo na huna passport. Unafikiria kwenda ng'ambo ni kuchukua Nissan ya nuclear uende Nairobi nini? 4NT uende Nairobi au 2NK. Ambia jirani yako sio 2NK. Ni ndege hiyo paa juu unaenda majuu. Ambia jirani yako majuu. Mwambie kabisa majuu. Haleluya. Usikajidharau. Vilindi vya maji vyaenda kuvunjika. The fountains of the deep are breaking up. Na mtu anaenda kubarikiwa. Haleluya. Uliza jirani yako, ni nini inakusumbua unakaa uso umekujamana kama chocho? Hey, mwambie achana na maroho ya chocho. Mwambie achana na maroho ya chocho. Mwambie ondoa uso wa chocho. Mwambie ondoa uso wa chocho. Mwambie ondoa uso wa chocho. Mwambie tabasamu. Mwambie furahia. Furahia. Mwambie furahia. Hey! Tunaweza onekana wachache lakini tuna Mungu. Hallelujah. We have a mighty God. Hey, hey, hey. Hallelujah. Ili mbingu ifunguke, ili vilindi vya maji vivunjike, so that the fountains of the deep to break. Mabea, hey. Kuna uchungu, kuna utungu kama wamama akizaa. Mimi sijui sijazaa, lakini wamama wapo. Tuwape heko na kongore wamama oye. Ay, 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 ay. Si buruba na mkate tu kila wakati. Vilindi haivunjiki hivyo hivyo. The fountains don't just break. Hallelujah. Let us see this man. Tuone huyu mwanaume anaitwa Stefano.
Ambia jirani yako Stefano, mbingu yake ilifunguka, vilindi vya maji ikabubujika. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 55 56. Acts of the Apostles 7:55-56. But he being full of the Holy Ghost, piga mstari hapo. See, being full of ugali. So Stephen, being full of the Holy Spirit, looked up steadfastly into heaven and saw the glory of God and Jesus standing on the right hand of God. And behold, and he said, behold, I see the heavens open and the Son of Man standing on the right hand of God. Oh, shala baba baba. Unajua ni nini ilipitia Stefano? Stefano kwa sababu ya kukaa katika wema wa Bwana na kuhubiri Injili, akakamatwa na Mafarisayo na Masadukayo na akapigwa mawe. Wakati wamechukua mawe ili waanze kumpiga, wanaachilia mawe, akaona mbingu imefunguka, vilindi vya maji vikavunjika. The fountains of heaven broke. The fountains of the deep broke up. The heavens opened. Akaona Yesu anasimama. Mbingu ya Stefano ikafunguka. What a scene. Oh, riba shadaga. Kumbe kunakuwa na uchungu ili vilindi vya maji vivunjike, ili mbingu ifunguke. Ndio, ambia jirani yako ndio. Utakaa hivi tu shetani ya kuruhusu mbingu yako ifunguke, vilindi vya maji vibubujike. Kuna kazi utafanya. Ambia mwenzako kuna kazi utafanya. Stefano was a prayerful man. Stefano alitafuta Mungu kwa ukaribu sana na kwa upendo dhati. Stefano alipenda watu na kuwasaidia. Je, wewe unapenda watu? Unawasaidia? Unaomba sana? Watu wengine hata Biblia hawana. Ni kweli. Hata ile ya Gideon hamna. Mwambie jirani yako hata Gideon huna. Aibu. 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 Kila maana natembea mimi niko na Biblia. Hata niwe kwa matatu niko na Biblia yangu. Kwa gari yangu niko na Biblia. Kwa bagi niko na Biblia kama nne. Mungu atusaidie sana. Mkulima anasema anaenda kulima na hana jembe au panga. Hii sampuli ya mkulima aina gani? Si ni mdanganyifu tu. Kisirani. Tumeokoka lakini hatutaki kusoma Biblia. Ulisoma Biblia lini? Hebu uliza jirani yako, ulisoma Biblia lini? Ndiposa wanaonaga watu wengine ni kisirani. Anasema na ile kitabu ile pastor alisoma leo ni kitabu ya Stefano. There is nothing like that in the Bible. Hakuna Biblia ina ndio kuna character Stefano, lakini hakuna kitabu inaitwa Stefano. It is true. Eh? Hapo angalia. Shetani anakucheka tu. Na ikifika wakati wa kufyonza anakufinya vizuri sana. Kwa sababu huna Biblia. Mungu atusaidie sana. Wakati umefika wapenda tuelewe neno la Mungu. Stefano alipigwa mawe, vilindi vya maji vikabubujika. The fountains of the deep broke up and the heavens opened. He saw Jesus standing. Yesu hatasimama tu kwa mtu ambaye hata haombi, hata hakuji kesha, hata asubuhi morning glory hayuko, haonekani hata katika marevival, mtu ambaye haonekani katika crusade. Na ukiona mtu ambaye haendi crusade, huyo mtu kuna kitu anaogopa.
Anaogopa watu sikamuone kwa sababu wanamjua yeye hajaokoka. Ni mtu kisirani katika plot. Anaweka manguo yote mpaka mablanketi, makomfota. Watu na ni wikendi, hawataka kuvua manguo waende Monday, hawapati mahali ya kuweka manguo yao yakauke. Mtu mmoja tu kisirani. Naomba kusiwe mtu kama huyo katika madhabahu hii. Mtu kisirani. Huyo mbingu yake haiwezi funguka, vilindi vya maji yake haiwezi vunjika. The fountains of the deep cannot break up of such a person. Ni mtu anaudhi watu. Ukiudhi watu, Mungu anakasirika. Stefano alipenda watu, aliombea watu, alitembelea watu. Wewe utembelei watu, unataka ukitoka hapa unaenda ndani ya nyumba yako, unakaa na watoto. Hata saa ingine unampiga teke mume, ondoka, ili upike mayai ya kuku na bata. Mzee akikuja anakaukiwa. Lakini naomba kusiwe mtu kama huyo ndani ya nyumba hii. Haleluya. Hata wazee, kusiwe wazee wa kwenda kula motura na nyama huko, alafu anakuja na kaharufu harufu ili anasema tu nasikia tumbo, nipe maji. Nyamaza wewe. Hii kanisa hatuna wazee kama hao. Beba nyama pelekea familia. Ukiwa unakaa karibu na mzee mwambie beba nyama pelekea. Haleluya. Mimi siwezi nikakula nyama huku niende kwa boma yangu nikiwa na kaharufu. Na bebaga. Na umpatia hata niuliza ati umetoa harufu wapi? Si umempatia kanyama? Anatafuta harufu ya nini? Sitakuwa mambo mengine. Achana na harufu. Si umempatia nyama. Lakini usikule halafu uende kwa nyumba bila nyama. Baya sana. Haleluya. Mungu atusaidie. Kuna vitu ambavyo vitafanya upitie ili mbingu yako ifunguke. Kama Stefano ilibidi auawe ili mbingu yake ikafunguke. Haleluya. Na ni kweli ilifunguka. Akaona mbingu imefunguka na akaona Yesu amesimama. Hii ni kusema nini, wapendwa? Mbingu ikifunguka, there is the receiving. Mbingu ikifunguka, there is the releasing. Mbingu ikifunguka, there is the resting. Three words. Kuachilia, kupokea na kupumzika, kustarehe, sio kupumzika, kustarehe. Mama wangapi? Receiving, releasing and resting. Hallelujah. Ambia jirani yako kuachilia, kupokea na pia kustarehe. Nani hapendi ya mambo yote? Mimi sitaki kukaa kama gurudumu ya tingatinga ambaye haitembei. Mimi nataka kustarehe, nitabasamu vizuri, hata ili Mungu anipe miaka mingi. Wajua ukikaa umekujamana hivi, hata watu watashindwa kama wewe ni chuchu au ni nani au ni kukaa kisirani. Give your ears, give yourself ears. Jipee miaka ya kuishi. Starehe vizuri. Na mimi sikusema ati wajua wengine wanasema kustarehe ati ni kuvuta bangi. Mimi sikusema watu wavuta bangi. Wewe au miraa. Ati nachoma. Kisirani. Alafu unakula majani inaonekana kama wewe brother yako ni mbuzi kwa meno. Mnafanana na mbuzi kwa meno kwa sababu ya kula nyasi. Hallelujah. When your fountains are broken up, you receive the breakthrough. Unapokea upenyo. Ikiwa ni biashara, utakuwa ukifanya kwa urahisi bila kujisukumia. Ikiwa ni mwajiri wako, atakuwa akikupatia kibali. Wewe ni asset katika hiyo mahali umeajiriwa. Hallelujah. Si liability. Hata kutafutia mahali ya kupiga teke, kwa sababu wewe ni asset. Wewe ni mtu muhimu sana katika hiyo biashara yake. Hallelujah. This man called Jacob. Mjomba wake alijua Jacob is an asset katika mahali pake. Labani alijua ni mwanaume huyu ndiye amefanya nibarikiwe. Mungu wa mwanaume huyu ndiye amefanya nibarikiwe, kwa sababu mbingu ya Yusufu ya Yakobo ilikuwa imefunguka. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba leo, o Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kanisaidie vilindi vya maji vya kwangu vikavunjike, nikapokee kunywa maji ya uzima, ili nikafaulu katika biashara yangu, nikafaulu katika ndoa yangu, nikapenye katika masomo yangu, katika kila eneo nikafaulu. Ewe Bwana, kanisaidie katika jina la Yesu. Kuna watu ukikaa nao waingie katika maisha yako, umefilisika. Na ninaamini hatuna mtu kama huyu hapa. Haleluya. Nimesikia story za watu nikiwashauri, ananiambia tangu mwanaume huyu aingie katika maishani mwangu, mimi nilikuwa na pesa zangu, nilikuwa mtu alikuwa na heshima zake, lakini tangu huyu mwanaume aanze kunikaribia, heshima ikaenda, pesa zangu, nikafutwa job. Vile vile kinyume ya hiyo, mwanaume aanza kumtembelea kidogo, anafilisika huyo na mwanaume. Kuna watu ukikaribisha katika maisha yako, vilindi vya maji vinakauka na vinafungikana. Anga yako, mbingu yako inafungikana. Hubarikiwi tena, hupenyi tena. Ulikuwa unaomba, ulikuwa mtu ambaye anapenda madhabahu, ulikuwa mtu ambaye hulipa fungu la kumi, sadaka za hiari, project za kanisa, wewe ni nambari moja, wewe huja maombi, mkesha. Lakini wakati umekutana na huyu mtu, umekaukiwa. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo, Bwana kanipe hekima, Bwana kanipe upambanuzi, nikawaone, nikawasikie, nikawatambue watu ambao watafyoza neema yangu, watafyoza mbingu yangu, watu ambao wataniletea mbingu iliyofungikana, nikawaondoe katika maisha yangu, nikawaondoe katika biashara yangu, nikawaondoe katika wokovu wangu, nikawaondoe katika maombi yangu, nikawaondoe katika kila kitu ambacho Mungu amenipatia. Ondoka wewe mtu mbaya, ondoka wewe wa kuniharibu, ili nisikapate mbingu iliyofunguka katika jina la Yesu. Lazima tuombe ili tupokee baraka. Utarelease, utaachilia nini mahali upo wewe, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Ikiwa unakaa na watu wamejaa giza, unaachilia nuru, giza inaondoka. Haleluya. Miaka kadhaa nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, na katika hiyo ofisi ikawa kuna watu ambao hawapendi Mungu, hata bosi wangu ikawa hapendi Mungu, na mimi nikaenda nikatafuta mbingu yangu ifunguke, nikaomba, nikabeba silaha za mbinguni, power, anointing na mamlaka. Nikakuja mapema siku moja, hata yule mwenye kuandaa ofisi hajakuja, kwa sababu nilikuwa na upenyo wa kuwa na funguo. Nikaombea hizo meza na viti, floor na ukuta na paa, kila eneo nikaomba, nikachukua mamlaka. Mwenye kupita kwa ile mlango, anza na boss, anza na yule mkubwa. Roho Mtakatifu, nataka wachawishiwe. Hiyo ofisi tutakuwa tukiomba, hawa watu watapenda Mungu. Hey, ambia jirani yako, hey, weka swag, hey. Hawa watu waliingia, mimi ni nyamaza tu. Bosi ndiye alisema ni vizuri tuanze kuomba katika hiyo ofisi. Mbingu ikafunguka. Haleluya. Wewe kazi yako ni kusema tu mume huyu ni mlevi, kila wakati anakuja tu mlevi. Omba mbingu yako ifunguke. The fountains of the deep to be broken up. Ukiomba na ujivike silaha za vita za Mungu, huyo mzee atakuja amepoa tu.
Wewe ndio utakuwa ukichukua remote. Tunaenda kanisani. Anasema nini? Si tuende tu. Ulivua shati. Na wewe uwe mtu wa kuvua nguo haraka. Si mzee anavaa nguo ya juzi ya jana na wiki jana ndio anavaa. Piga pasi. Mbie jirani yako piga pasi. Iron yako. Usianze kumwambia unajua hii inafanyagwa hivi inakuwa mzuri. Piga, mwambie piga pasi. Mzee aonekane ameng'aa. Haleluya. Nakwambia siku ya kwanza mtakuja, ya pili nakwambia hii bagi hebu nikubebee. Hey! Naona mtu amebarikiwa. Sema mtu amebarikiwa. Mkitoka hapo nakwambia, hey Mama Junior, leo upiki tunapitia pale. Mnakaa starehe, mnakuwa sawa. Mbingu imefunguka. The fountains of the deep are broken out. Katika familia yako. Mume wako hatachukuliwa na nyangalika tena ati side chick. Imagine ati side chick. What is that? Ati side chick. Si hata wewe uelewe hiyo ni nini? Side. Kwa hivyo kuna ile central, kuna ile ya katikati. Iko wapi? Mbingu ile mwenyewe imevunjika. Haoni, hakai katika mamlaka. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu. Ombea mwanaume, ombea mwanamke, ili akitoka kwa nyumba hakuna vitu itamfuatafuata. Monitoring spirits hakuna. Atatoka nyumbani na atarudi nyumbani akiwa buheri wa afya, kiroho na mwili. Haleluya! Kwa sababu kuna mwanamke ndani ya nyumba ambaye mbingu yake imefunguka. Hebu piga Yesu makofi, haleluya! Piga Yesu makofi, haleluya! Siku ya leo ombi yangu ni hii. Tufungue roho zetu. Let's open our hearts. Tufungue mawazo yetu. Tukapokea neno la Mungu ili tubadilishwe katika mawazo yetu, badilishwe katika vitendo vyetu, katika chochote ambacho tunakifanya. Neno litubadilishe. Neno ni nyundo, inabomoa mijengo mibaya, inajenga mijengo mzuri. Neno ni sabuni, inavua na inaondoa uchafu. Neno ni jambo nzuri sana. Haleluya. Na hiyo ni yako, ubarikiwe na mimi nibarikiwe. Niko na ombi namba 2 ya kwamba tukitoka hapa siku ya leo, hamna mtu atatoka bila kubarikiwa, bila kuinuliwa, bila kupenya katika maeneo yake. Akiwa alikuwa na ugonjwa ataponywa. Watu wake nyumbani au mahali ingine ikiwa walikuwa wagonjwa wataponywa. Wanaohitaji kukombolewa watakombolewa katika jina la Yesu. Neno hili, hii ni ombi langu. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, neno hili ambalo linafanya mbingu ifunguke, ambayo inafanya vilindi vya maji vivunjike na maji inabubujika, naomba ikanisaidie. Weka jina yako. Naomba ikanisaidie mimi Muhoro, nikaondoe kiburi, nikapige kiburi teke, nikae mtu wa kunyenyekea, nikae mtu wa kunyenyekea, ili niachilie Roho Mtakatifu akatawale maisha yangu, ndoa yangu, biashara yangu, afya yangu, kila kitu, ili akanielekeze katika ukweli. Oh, Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu. Wenye kunena na ndimi tuingie katika dakika chache. Rika hapa satarakata yandoroboshike makushakatalo rekepe shalaba shadwa rakwa repeke setekete. Vilindi vya maji vikavunjika. The fountains of the deep to be broken up, the heavens to open up. Riado ropere makashalakatakalabashando orobosalekantola riararabababababa makasaka kaparato Redo shaka sharwa riba dobea raba shaikona rupeketeketeletera in Jesus name. Inua mkono wako kumesema, ewe Mungu wa Israeli, Elohim Yehova, naomba siku ya leo anga yangu, mbingu yangu, vilindi vya maji vikavujike, ili nikanyweshwe maji ya uzima. Naomba leo katika jina la Yesu, biashara yangu nikaifanye chini ya mbingu iliyofunguka, ndoa yangu ikakae ndani ya mbingu iliyofunguka, masomo ya watoto wangu, oh, katika kazi ya ajira, afya yangu nakatembee ikakae chini ya anga na mbingu iliyofunguka. Ewe Bwana kanisaidie, ewe Bwana kanisaidie katika jina la Yesu. Shalaba. Nataka nikupatie funguo mbili tu ili vilindi vyako vya maji vikavujike. I want to give you two keys so that your fountains of the deep can break up. Ya kwanza, ya Rababu. Katika kitabu cha Luka 3 mstari wa 21. Luke 3:21. Now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized and praying, the heaven was opened. Ripo shalilanturi ketere. Unasikia? Luka Mtakatifu 3:21. Watu wakamwendea Yohana Mbatizaji wakabatizwa, na wakatoka kwa maji wakaenda. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akaja akaingia katika maji akabatizwa. Lakini, ambia jirani yako, lakini akaendelea kuomba. But Jesus prayed. The others were baptized, they never prayed. Lakini Yesu alibatizwa, lakini akaendelea kuomba. Ambia jirani yako kama taka ufunuo. Mwambie kama taka ufunuo. Ndio umeokoka, yuaja kanisani, lakini huombi. Mbingu yako haiwezi funguka tu kwa sababu umeokoka umekuja kanisani. Lazima uendelee kuomba. Guza mtu mwambie endelea kuomba. Mwambie tia maombi katika wokovu wako. Guza mtu mwambie tia maombi katika wokovu wako. Mwambie tia maombi katika ndoa yako. Tia maombi katika biashara yako. Tia maombi katika afya yako. Tia maombi katika masomo ya watoto. Tia maombi katika ndoa yako. Mbingu yako itakaa imefunguliwa. Mbingu yako itakaa imefunguliwa. And the fountains of the deep will break up. Wewe utaendelea kunywa maji ya uzima, utaendelea kukaa mtu kubarikiwa, utaendelea kukaa mtu ambaye anapenya katika jina la Yesu. Tofauti ya wewe ambao huombi kuja kanisani na yule ambaye anaomba ni hii tu, yeye miguu yake inakaa kila wakati imefunguka, vilindi vya maji, maji inatiririka, inabubujika. Lakini wewe ambao huombi na unakujaga kanisa, wewe ni mlokole, hutapata mbingu imefuvujika continually, hutapata maji, vilindi vya maji continually vitavujika, zitavungikana. Lazima tukikuja kanisani tuwe tunabarikiwa wote, si kutoka watu wengine wameroa maji ya uzima, wameroa baraka, na wengine wamekaa tu kukaukiwa. Hata wanaulizananga, kwa nini tunakujaga kanisa? Oh, Mungu anisaidie na akusaidie tupate ufahamu huu wa neno. Haleluya. Nataka tuingie pointi ya pili. Oh, shaliba liba mushtatakanaranto. Thank you Jesus. Hebu tusimame.
Nataka tufanye declarations hizi kama tunaelewa. Watu ambao wamemaanisha. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo naomba vilindi vyangu vya maji vikavunjike. Naomba vilindi vyangu vya maji vikavunjike, ili Mungu aliye hai nikaendelea kubarikiwa na kuinuliwa. Omba, omba. Ambia Bwana vilindi vya maji vikavunjike, ndoa yako ibarikiwe, afya yako ibarikiwe. Hey, omba, omba, omba. Jipe shughuli, omba katika jina la Yesu. Shakika babo katarara kata seterereketeri arababo naibakota roroboza mahaparabashadaka ye ye salababababa ekarabakosetere riamado ropere raikatola loboshaka. Oh, declaration ya pili. Sema: Baba, katika jina la Yesu, mambo yote yaliyo ndani yangu ambayo ni ya kunibarikisha ili nikafika katika hatima yangu, ninaipokea, naipokea, naipokea katika jina la Yesu. Najua Mungu umenibariki ili nikawe mtajika katika nchi hii, katika biashara, katika kilimo, kazi ya ajira. Mungu kanisaidie, kanisaidie, kanisaidie kuanzia siku ya leo, kanisaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na mkono wako tena, sema: ewe Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaidizi wangu, wewe ndiye mwalimu wangu, wewe ndiye mwelekezi wangu. Leo katika jina la Yesu, kupitia maombi yangu kaniongoze, kaniongoze, nipate ujasiri, ufasaha, nikapate ufunuo, ili mbingu yangu wakati ninaomba nikapenye, nikapenye, nikapate kibali mbele ya mwajiri wangu, mbele ya watu wote, katika jina la Yesu. Ninapenda kupenya, nataka kupenya. Ewe Roho Mtakatifu kanisaidie katika jina la Yesu. Sema tena, ewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, nakataa, nakataa kuendelea kukaa chini ya mbingu iliyofungikana, mahali ambapo hakuna maji ya uzima. Naomba tu ewe Roho Mtakatifu ukanisaidie. Mimi sitakataliwa tena, sitakaa chini ya kukataliwa tena, sitakaa chini ya kukuchanganyikiwa tena. Ewe Roho Mtakatifu, maisha yangu wewe hutakataliwa, wewe biashara yangu, wewe ndoa yangu, hutakaa hali ya kuchanganyikiwa, hutakaa hali ya kukataliwa katika jina la Yesu. Siku ya leo, siku ya leo, wewe roho ya kukataliwa, wewe roho ya kukataliwa, wewe roho ya kukataliwa, wewe roho ya kuchanganyikiwa, achilia, achilia ndoa yangu, achilia maisha yangu, achilia afya yangu, achilia nikapenye, achilia, achilia, achilia ewe, ewe, achilia, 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 achilia wokovu wangu, nitapenya, nitapenya, achilia huduma yangu, achilia huduma yangu, nitapenya, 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 nitapenya katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, inua sauti ya kuanzia siku ya leo. Ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie nikaweze kutenda kazi, kutembea chini ya mbingu iliyofunguka, nikatembee chini ya climate ambayo ni ya mbingu iliyofunguka. Majira haya Roho Mtakatifu, majira haya ya upenyo, majira haya ambayo ni ya kupenya, majira haya ambayo ni ya kuongezeka, majira haya ambayo ni ya upanuzi, majira haya ambayo ni ya mavuno. Naomba tu mbingu yangu ikafunguke, vilindi vya maji yangu ikavunjike, nikabarikiwe, nikainuliwe, oh, katika jina la Yesu. Remashala baba baba lita kama satara babu ropeka sakarananchola la babu rindorobo shalika la masaida goteria nikakakapasataka. Ambia Roho Mtakatifu kanisaidie, jicho langu la kuona rohoni, sikio langu la kusikia rohoni likaweze kufunguka, ili nikasikia liajiri ya kwangu katika mbinguni, nikayaone roho, nikaone rohoni. Hagali alikaa mahali moja, jicho lake la kuona rohoni likafunguka, sikio lake likasikia sauti, akaona maji imebubujika. Hata nami naomba leo, naomba leo, ewe Mungu wa Israeli Elohim, Idea ili nifanye biashara itaniletea mamilioni ya pesa, ikafanye biashara ambayo nitafaulu na kupenya, nikapendeke katika hali ya kilimo, katika hali ya kazi ya ajira, nikapenye katika kila eneo. Ndoa yangu nikawe sawa, mume wangu akawe sawa, mke wangu akawe sawa, na watoto wangu wakawe sawa. Bwana kanisaidie. Malaana zote za mchanga vunjika, vunjika, ondoka. Mimi sitakaa katika madhabahu za babu, sitakaa katika madhabahu za kulaaniwa, sitakaa katika madhabahu za mapombe na mihadarati. Nakataa, nakataa, nakataa. Nitapenya, watoto wangu watapenya, watu wajukuu wangu na vitukuu watapenya. Mimi ni ubarikiwa, mikono yangu imebarikiwa, nitabarikiwa kupitia kazi ya mikono yangu. Nimebarikiwa, nimebarikiwa katika mashamba na mifugo, nimebarikiwa katika vyakula, katika biashara, nimebarikiwa. Naenda kukata passport leo, naenda kutafuta passport, hata kama nitaruka, nitabarikiwa katika mashambani, nitabarikiwa katika mjini. Mimi ni ubarikiwa, mimi ni ubarikiwa. Maombi yangu yatapenya kwa sababu mbingu yangu imefunguka. Ura baba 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 baba. Rika satakata baba baba. Rope seketerekete. Randuru robo saida kata. Asante Bwana. Rabasaka kanarantula. Reposhalalanturi. Rika kakamasara. Asante Bwana. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana siku yangu ni hii. Tell Jesus, this is my day. I am a blessed person. I'm walking on a divine open heaven. My fountains of the deep are broken up. In the name of Jesus. Sharababababababa. Hey, Shakira Baba Shara. Darabarabarabasata. Arandurubusaikatola. Makashalaraba. Omba, fungua kinywa chako mwambie ni leo, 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 leo. Sitoke hapa Bwana. Kanibariki Bwana. Rido siri.